Hali gani mpenzi mtazamaji wa Nego Media, uko nami MBM Kimbunga 006 aka 5G, toto la mwisho la Mama Samia. Mimi ndio yule boy niliyotokana mamba afu mtu nikovuka kwa usalama na bado nazidi kusurvive. Behind the camera niko na SK. Kwenye kamera yako au kwenye skrini unakwenda kumwona a boy from Vibration Music, si mwingine bali tuko na Balenciaga. Tutakwenda kupiga naye story tujue ni nini ambacho kinaendelea na ni nini ambacho kipo mpaka sasa hivi. Bro, inakuwaje?
Shwari.
Mzima?
Kama sana mzee.
Gudi? Harakati zinaenda hivi?
Namshukuru Mungu.
Tukizungumzia Balenciaga, Balenciaga ni mtu wa aina gani?
Mimi nipo simple sana, unanifahamu, mimi mtu simple sana. Mtu mwana napenda watu, hivyo yani.
Mtu mmoja akasema Balenciaga ni mlevi sana, atakuwa amepatia amekosea?
Uongo sana. Labda mlevi wa muziki inakuwa ni amazing. Ulevi inawezekana, naweza kuwa mlevi wa muziki. So yeah.
Mwingine akasema kuwa Balenciaga bwana, kutokana na jinsi ameshapata jina, yule jamaa anakuwa bisho sana, anapenda mademu kibao. Hiyo naye inakaaje?
Hamna, uongo sana. Sasa mademu napendaje? Nishaoa mzee, nishavuka huko.
Watoto wangapi sasa hivi?
Bado na mke mmoja tu.
Au si?
Bado mke.
Sasa hivi unalinda ndoa.
Kwa hivyo yani.
Na hivi Balenciaga kama Balenciaga alianzaga mziki mwaka gani?
Sikumbuka, ni zamani sana. Ni kitambo sana mzee. Kitambo sana, sijui itakuwa ni mwaka gani. Kitambo sana.
Na kisa ambacho kilisababisha Balenciaga kuanza kufanya game ya mziki ilikuwa ni nini hasa?
Niseme ni kipaji, cause by the way zamani nilikuwa napenda sana muziki. Kipindi kile nafanya nani, Diamond akipost kazi, msanii wote ambaye namkubali akipost kazi, nakuwa nakariri nyimbo yani. Kwenye memory card, kwenye simu ndogo zile, kipindi tunatumia memory card nani 2GB au hata 1GB. Hata kitu 4GB nini.
Unakuwa unahifadhi.
Kwa hiyo kitu kama hicho unakuwa unahifadhi nyimbo, akiupload nyimbo ya kwanza kama ni Diamond, unakuwa kama unakariri sana nyimbo, unaimba sana. Kwa maana kipindi hicho nilikuwa napenda muziki sana. Hadi ikafikia level tunaimba mpaka sasa hivi.
Na mtu akisema Balenciaga amesababisha Vibration Music kufa, atakuwa amepatia au amekosea?
Anakuwa ni muongo sana.
Kwa nini?
Sana, kwa maana ni kitu ambacho hakipo.
Au si?
Na hatuwezi kufa Vibration, hatuwezi. Yeah.
Vibration, toka Vibration ianze ilikuwa ni kikosi cha mtu ngapi?
Vibration na mtu mbili tu, cause before tu, yani sisi tulianza mapema sana, afu tulianza watu wawili moja kwa moja. So kama ati nianza peke yangu, sio hamna. Tulianza pamoja.
Na ikatokea shavu Balenciaga afanye ngoma peke yake bila ndugu yake ambao anakwenda kushirikiana naye kwenye Vibration. Hii inatokea au haitokei?
Ngoma ninazo mbona? Ngoma ni nyingi zipo ndani ambazo naimba peke yangu, Shoba anazo ngoma zake. Sema tu kuna mpangilio wa kuupload kazi ambazo inatakiwa uposti kazi kama yako. Ni mpangilio sasa. Kwa bana ngoma zipo sana.
Na uwaga una feel hali gani ukiwa upo studio peke yako bila ndugu yako?
Unajua studio hata nikienda kuimba ngoma ambayo ni peke yangu, siwezi kwenda peke yangu. Nitaimba peke yangu lakini sitakuwa peke yangu pale. Kwa maana ni crew, inakuwa ni crew, Vibration nzima, manager, Shoba yuko pale. Naimba mimi sasa ambaye ni ngoma yangu peke yangu bana, inakuwa ni muunganiko wa kitu kimoja. Kwa kitu kufanya kazi peke yangu ni kitu ambacho ni amazing. Peke yake ni amazing, kwa pamoja ni amazing. Ila tu kibwa tu nikienda peke yangu lazima tuende na crew ya Vibration nzima. Tufanye kitu kikali in short.
Na uwaga unajisikia nini au unajisikiaje ukiwa uko peke yako kwenye ngoma afu hakuna nini fulani hivi?
Kawaida tu, si unajua kazi ni kazi mzee. Kawaida sana, maana nishafanya kazi nyingi sana, nisharekodi peke yangu ngoma nyingi. Kwa hiyo ni kawaida tu.
Na ni ngoma gani ambayo ulishawahi kuipiga mwenyewe ukaona hii ngoma kabisa na act, ningekuwa na fulani unyama tungekuwa tunaua kuzidi?
Sema ni ngoma ambayo mimi, unajua bana kuna ngoma ambayo unaweza kujifeel sasa hii ngoma hii nikifanya peke yangu mbona nitaua. Tunashauriana mwanangu, maliza verse zote. Ua verse, maliza ngoma. Hii ngoma ina make peke yako. Unaona bana?
Au si?
Kwa maana hata kipindi kile nilivyochukua jiko nilivyooa, ningetaka kuimba ngoma peke yangu. Kuimba kwa ngoma, sijui ngoma kuimbia mwanamke ambaye nimemuoa. Unaona bana? Kwa hiyo pale ingelazimika niimbe na Vibration nzima. Ingelazimika mimi peke yangu tena niimbe, afu ningeupload mimi na mngeona Vibration Balenciaga amepost kazi. Kwa bana ni hivyo.
Na ni kitu gani ambacho unakiona bado kinakosa, yani kitu ambacho kimekosekana kwa Vibration kuweza kuendelea kufanya vizuri au kuimarika zaidi?
Unajua bana, kwa kila siku kuna yani ni lazima kuwa kitu ambacho kinapelea. Hata Diamond kuna vitu ambavyo vinapelea kwake. Anajua hapa mimi sijafika, natakiwa nifanye hivi, kitu kama support kubwa nitokee, nifanye kazi nifike mbali. Unajua Diamond hajafika mbali sana ambapo anapotarajia yeye. Sisi tunaona Diamond ishakuwa mbali sana, lakini yeye kama yeye anajua bado sana.
Bado
Unaona? Mimi hapa nafanya kazi lakini najua sijafika popote pale. Lazima niseme kuna kitu kinapelea ambayo ni support tu. Unaona bana? Kwa hiyo sasa hivi ni support niseme.
support bado.
Support tu bado, unajua ni support. Support ipo tofauti tofauti. Unaweza upload kazi watu hawashobokei kazi, alafu ni kazi kubwa. Kwa bana kikubwa tusapotiane kwenye kazi. Tunatoaga mawe sisi, ngoma kali, alafu zinaenda ovyo ovyo mzee. Kwa hiyo support inakuwa ni ndogo. Hivyo yani. Kwa hiyo kikubwa ni support.
Ukizungumzia mawe ndo nini hapa? Sijaelewa vizuri.
Unajua bana, kitu nikisema mawe ni hiyo wanasemaga ni sio asili, sio sologa, sijui nini. Kwa hiyo inakuwa ni neno tu tunasemaga ku wanasema Kinyamwezi, Kinyamwezi, huu ni fulani, unajua.
Kinyamwezi uni fulani au sio?
Nasema mawe, mawe ni nyimbo, yani kwa mtu kama msanii anasema na mawe, na madude, na ngoma za maana. Kwa hiyo yote inamaanisha kitu kimoja ambaye ni nyimbo.
Au sio? Na mpaka sasa hivi ni kitu gani ambacho unaona kikifanywa na meneja anakuwa anakukosea au hajakutendea haki wewe kama msanii?
Meneja cha kwanza hawezi kuupload kazi bila kunishirikisha mimi. Kwa sababu hawezi kupost nyimbo na hajaniambia mimi. Sio leo. Kwa maana neno siri ambayo ni password ya account naweza kuwa nayo mimi, anaweza kuwa nayo manager.
Yeah.
Kwa bana akaamka tu na akaupload kazi anakuwa nikosea sana. Unajua kazi ni mpangilio, unapanga hapa hizi ngoma ndio tu upload mwezi fulani, hizi ni hivi ni hivi ni hivi. Nyuma tulipost ngoma ambayo ni ngoma mbili, Angelina na Mamado. Watu wanajiuliza, hii ni EP ni nini? Hii hapa sio EP, tumeupload kazi mbili tu kwa mkupuo. Kwa maana tumejifili kupost vile. Maana kuna ngoma ambayo tunatengenezea haki ambayo ni hatari sana mzee wangu.
Na tukizungumzia ngoma ya Angelina, sasa hivi ina miezi 3 ipo kwenye YouTube channel audio yake. Na vipi kuhusiana na video? Maana kama mnatunyima uondo hivi.
Hamna mzee, nafikiri sasa hivi ipo public sana. Public sana kwa tarehe 8 mwezi wa 8 ndo leo sasa. Saa 6 tunaachia kazi ya video ambayo ni Angelina. Kwa hiyo Angelina video ni leo. Unaelewa?
Naam. Tunajua kuwa tayari mmeshaiweka YouTube lakini bado ipo private, lakini hatujajua ni kipi hasa ambacho kimekwenda kuonekana mle, but kusikia tumesikia, maana audio tayari tuko nayo, ila upande wa video hatujajua kama mlivyotenda haki kwenye audio, video itakuwa kali au ndo mnatuletea utopolo,
Unajua mimi sio kama najisifu mzee, sijisifu. Mnatujua. Si kwenye video ni wabaya sana. Wanatujua. Kwanza wasanii wote hapa wanatujua vizuri.
au si?
Wanatujua mzee wangu. So kwamba eti tunafanya tunajinadi mzee.
Vibration Music.
Sisi ngoma zetu zote ambazo ni video, achana audio, video waga ni hatari. Wanatujua sana.
Na ikaja kutokea mtu fulani akaja kusema kuwa nataka kujiunga na Vibration Music. Ilo shavu lipo au wanatakiwa kufanya nini ili aweze kujiunga na nyinyi?
Niseme alipo hiyo shafu.
Au si?
Alipo kwa sisi tunafanya kazi wawili tu. Wawili tu kwa wawili tu. Kwa bana kupata nafasi tena Vibration inakuwa ni ngumu sana, kipengele sana. Inawezekana unaweza kuwa ni Vibration lakini sio msanii, sio mwimbaji. Kwa maana Vibration tuna vitengo vingi, kuna Vibration TV, kuna Vibration Music. Alafu kuna watu wengi ambao wanakaa kwenye Vibration Music ambao hawaimbi. Yaani watu ambao tunahusiana nao, wanahusiana kwenye kazi zetu tofauti. Wana kazi zao labda hivyo, lakini kwenye uimbaji, kwenye artist ni kipengele sana mzee wangu.
Na tukienda kugusia mambo ya channel, tunajua Balenciaga anakwenda kufanya kazi kwenye channel ya Vibration Music. Ikaja kutokea shavu mtu kukusapoti, kukutoa Vibration Music na kwenda kukutengenezea channel ambayo ni ya kwako mwenyewe binafsi, afu ikaandikwa na jina lako kabisa Balenciaga. Wewe kama wewe unaweza ukaichukuliaje?
Unajua yote hapo inawezekana sana. Ila so unajua hapa hapa nilipo nafanya kazi, nasapotiwa.
Angalau sio kama naridhika sana, maana sio kwamba ati napata vyote, hamna. So unajua bana, kwa hapa naridhika baadhi ya vitu ambavyo tunaipata, tunasapotiwa vizuri na blaza. Kwa hiyo ni shukrani tu. Ila kupata support kama hiyo, maana mimi hapa sio kwamba eti ndo mwisho wa malengo, hapana. Kila mtu anafanya kazi kwa malengo yake ifike juu. Mimi level nisema kwamba nataka nifike mbali sana kwenye ngoma ya level. Kwa bana kufika mbali ni support. Maybe itokee mfano nipate support kubwa. Estukizi ananiita dogo, nataka nifanye 1 2 3, chukua akaunti yako, fanya fanya hivi, mimi naenda.
Ila hapo kuna kipindi fulani hivi mliwahi kupata shavu kama na hilo
Hamna, sikumbuki hiyo.
ya Vibration kutoka hapa nyumbani kuelekea mjini.
Hapo ilikuwa tu inasikika mtaani, mtandaoni, lakini ilikuwa ipo kwetu.
Na ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako au mashabiki wa Vibration Music ambao wanakutazama sasa hivi?
Ya niseme tu mimi nawapendaga sana sana kwa wao ndio wamenifanya mpaka mimi nifike hapa mzee. Mimi before sikuwa hivi. Before nilikuwa nikiupload kazi nafanya siku 4 wiki nzima ifike K na 700 500. Kwa sasa hivi ni masaa na K1 K2. Kwa bana niseme shukrani sana kwa wote ambao wananisupport. Kikubwa tu leo saa 8 tuna upload Angelina video. Nafikiri vya Angelina watu walisema sana ngoma inakawia, ngoma imekawa sana. Kikubwa tu leo tunawachia video kali sana. Wanatujua, sio tuboe kwenye video, wanatujua. Kwa bana tunaachia video afu tutaangalia jinsi ya kufanya kitu kama vibe, wapende vibe sasa.
Au sio? Na vibe hilo tulitegemee kama lini, baada ya wiki ngapi hapa tukiwa tunaitazama Angelina?
Hakika mwezi huu tunaachia vibe kubwa sana ambayo itachukua tunzo, itachukua tunzo.
Au sio?
Si ngoma zetu za mawe ambazo zinachukua tunzo ni mwisho mwisho. Ilivyo tupiga ngoma ikachukua video bora ya mwaka. Kwa bana video bora ya mwaka sio supu. Ni ambayo tunataka tupost sasa hivi ambayo ni Achana Angelina. Baada ya Angelina.
Baada ya Angelina.
Ambayo ni video bora afu ni nyimbo bora ya mwaka.
Siri hiyo.
Hakika mzangu.
Title hamna kutoka.
Hamna.
Au sio?
Yeah.
Na basi ningeomba uweze kutupa neno moja kwa wafuatiliaji wa Nego Media na wale ambao wanakufuatilia kwenye social media zote ambazo zipo kila platform.
Yeah, all in all ni hivyo tu. Leo fuatilie kazi, Vibration tunaachia Angelina video. Kwa bana tusupport tu, kikubwa ni support. Hatujafika popote sisi, watusupport sana tufike mbali mzee wangu. Hivyo tu.
Asante sana mpenzi mtazamaji wa Nego Media. Ulikuwa nami MBM Kimbunga. Kitu cha muhimu tu, fanya kuzungukia Vibration Music kwenye channel yao. Nenda kusubscribe, kulike na kucomment kila kitu pale, ushare ili uweze kuona madude yanavyodondoka. Amekuahidi kuwa leo vitu vitadondoka. Na hii hapa ni Nego Media. Endelea kutufuatilia kila muda. Ulikuwa nami MBM Kimbunga 006 aka 5G. Behind the camera nilikuwa na SK. Sina la ziada, wakati mwingine.